Mmoja kati ya watu walioshuhudia uzinduzi huu ni pamoja na watendaji kazi katika taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Priska Rugela Kiyuka.
Umejisikiaje siku ya leo kuwa mmoja kati ya watu waliohudhuria katika uzinduzi huu wa kihistoria katika taasisi hii ya Jakaya Kikwete?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu ni siku ambayo ni tunaweza kuita siku special. Rais amefika kututembelea na kuona juhudi zetu pamoja na kufungua mtambo wa kisasa, lakini pia ameweza kugundua kazi tunazozitenda.
Wewe nafasi yako hapa ni nani?
Mimi ni muuguzi ambaye nafanya chumba cha wagonjwa wanaofanyia upasuaji wa moyo kwa jina ambalo linatambulika ICU ya watu wazima, ambao wagonjwa wakifanyiwa upasuaji wakitoka ndo wanaingia kwenye chumba, ambao mimi ndio muuguzi kiongozi katika hilo eneo.
Umekuwa miongoni mwa watendaji humu ndani labda kwa muda mrefu sasa. Unadhani mtambo huu ambao umezinduliwa siku ya leo unarahisishaje majukumu yako ya kazi?
Mtambo huu utaturahisishia sisi watendaji kwa sababu usiku unavyozidi kwenda wagonjwa wanaongezeka, kwa tutahudumia Watanzania wenzetu na kwa Tanzania pia watapata furaha na tutarudishia amani na cheko. Tusema kwa watoto tutarudisha tabasamu kwa watoto, na kwa wakubwa pia watarudi katika kufanya shughuli zao kama kawaida.
Rais amejibu baadhi ya mambo ambayo yaliandikwa katika risala. Kwanza anatambua mchango wenu, lakini vile vile pia atatazama maslahi yenu. Hili umelipokeaje kwa rais?
Ninashukuru na tunafurahi na tunashukuru pia, tunamwahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi, kwa sababu katika vitu ambavyo ameviahidi ni nakumbuka viwili. Kuna kimoja ambacho wasema upande wa theater ambao tutafungua theater ya watoto, ambao mimi nafanya kazi ya ICU. Kwa hiyo kwamba kama atafungua theater ya watoto, idadi ya wagonjwa haya wanaofanyia upasuaji itaongezeka. Kwa hiyo tutahudumia Watanzania kwa furaha zaidi na watapona wagonjwa wengi. Pia amesema atatuangalia wafanyakazi kwa sababu tunafanya kazi nzuri na ngumu, na pia lakini kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo ataboresha maslahi kwetu sisi wafanyakazi. Kwa hiyo tumeshukuru na tumefurahi sana. Tunamwahidi pia tutaendelea kufanya kazi kama jinsi ambavyo wanavyotuahidi kwamba kazi iendelee.
Nakushukuru sana.
Amina, asante.
Naam, ni moja kati ya watendakazi katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete akiwa anazungumza kuhusiana na yale ambayo ameyashuhudia kwa siku hii hapa ya leo. Kutoka hapa JKCI, mimi Daniel Mgoma.